Naam, ndugu zangu, karibuni sana wote ambao mko mnasikiliza Baraka1 TV. Najua ni wakati mzuri ambako wote kwa pamoja tumeweza kuungana, na kuungana kwetu ni jambo la pekee na ni jambo la heri sana. Ndugu yenu hapa tuko tarehe 13, tarehe 19 naenda kukamilisha jambo langu. Kwa hiyo nawaombeni sana. Naombeni sana yote ambayo iko na aliko yangu ajue kwamba siku zinakaribia. Ewa, hii mambo ina nani? Sewe acha tu. Stress ziko mingi, kichwa kinachanganyikiwa hapa hivi. Kichwa kinachanganyikiwa, kichwa kinabeba charge kubwa. Sasa kifo cha kamanda Mwaku Mbuluku Daniel, komanda wa 33e Region Militaire. Yeye alikuwa charge na masuala ya kusimamia vikosi. So alikufa ghafla ghafla, lakini kuna siri ya kifo chake hapa ndani, ndio hii tutakwenda kuzungumzia hapa. Alikuwa ni mtu aina gani? No. Binafsi nishakutana naye na hata kwa maandamano pia nilikuwa niko naye karibu karibu hivi. So ni kamanda mmoja mwenye ni wa kipekee, ni wa kipekee sana, hana makubwa na ni mtu mmoja mzuri sana na sio mla rushwa. Unaona? Mwaku sio mla rushwa. Sio mla rushwa kabisa. Kwanza tulitembeaga naye kutoka ku Mulongwe hapo kwa maandamano hapa ti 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 hadi kufika Kurompwe. Ni mtu mmoja mwenye alikuwa iko na, ukimuona iko ngambo ya wazalendo. Alikuwa na soutenir wazalendo a 100%. Sawa, lakini kifo chake kinatushangaza mno. Kifo chake kinatupitia tujiulize nini kilitokea. Juu alipike krize ghafla, kuna kitu kilitengenezwa ndani yake hapa, alipewa kitu ili aweze kudisparate, kwa sababu kwenye hili swala la kumuondoa Gasita, viongozi wengi wa FARDC wazaliwa wa Uvira, watoto wa Kongo tuseme, walikuwa hawakubali Gasita hawepo hapa, na walikuwa wanaitia pressure ma mouvement citoyen pamoja na waza kukiamsha juu bwana aweze kuondoka. Watu ambao wana collaborate kwa asilimia kubwa na wazalendo alikuwa mzee wetu. Sasa siri iko hapa ni hii. Bo, hiyo moja tutazungumzia hiyo. Na swala jingine sorry. Swala jingine tutazungumza kuhusiana na kilichofanyika Fizi. Fizi, dada yetu Asha aliweza kujitolea. Alilimisha shamba kubwa. Akalipa watu pesa wakafanya kazi kubwa. Miogo mikubwa ikatoka. Ameenda kugawa ile miogo kwa bure. Unaona? Miogo imegawiwa bure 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 bure. Unaona sorry. Unaona kama ni kitu kimoja cha upekee sana ambacho mtu unaweza kufanya ukaona kwamba uko unapoteza, kumbe uko na invest. Unaona? Wema hauozi. Wema hauozi kabisa. Unapofanyia mtu wema hauwezi kupoteza kitu. Unakuwa unajiwekea mazingira mazuri sana. Kwa hiyo tutakwenda kuona sasa in deep yale yote ambayo yalifanyika. Lakini kabla ya kufika huko, kwanza twende na hili swala la siri nzito ambayo iko kwenye kifo cha Komanda Mwaku Mbuluku Daniel, komanda wa 33e Region Militaire. Kwenye masuala ya kijeshi kuna mipangilio na kila komanda wa jeshi, sio kila mtu ndio komanda. Huyu iko komanda wa hivi, huyu wa hivi, huyu wa hivi. Kila mtu iko na sehemu zake zenye anakava na kazi ambayo anafanya. Sasa tofauti na Gasita ambaye alikuwa ni observance mwiko charge general, mwiko charge na operation pamoja na nini na renseignement. Sasa kuko komanda force. Komanda force ni mwenye anaongoza vikosi sasa kuingia front. Unaona?
Wakati wanapata renseignement, wanapewa operation, yule kamanda ndo anaingia sasa kwenda kutimiza lile swala, ndo alikuwa yeye. Kwa maana hiyo hapa wakati wa kina Gasita wanapanga kwamba tusishambulie, yes ndo yuko pale, yuko front, yeye anasema piga. Wakati wanasema kwamba turudie, yeye anasema bakia pale. Wakisema silaha hazitatoka, yeye anasema huko tunaishiwa na silaha, leteni silaha, zinaenda. Anajua kwenye anazipitisha. Kwa hiyo alikuwa ni mwiba sana kwa kina Gasita, alikuwa ni mwiba sana kwa M23, alikuwa anachukiwa na hawa watu, na ndio maana hata kuondoka kwake ghafla kumezua mjadala mkubwa na maswali mengi. Ameondokaje ghafla hivi? Nini kilifanyika? Nini kilitokea? Kilichotokea ni kwamba kutokana na habari ambazo tumezipata, kuna mchezo mchafu hapa ulichezeka dhidi yake, kwa sababu baada tu ya hii delegation kutoka Kinshasa tu walikutana, baadaye wakazungurukia kwenye hospitali ambako wagonjwa walikuwa wanapatikana, na ghafla naye hali yake ikabadilika. Anapata pressure nini ana mshtuko wa ghafla. Amelazwa, mara tunasikia hatunaye tena. Ghafla tu hivi, hii nini kimetokea hapa? Unaona? Nini kimefanyika hapa? Direct kwa wale wenye kuwa na jicho la tatu wanajua hapa kuna mchezo mchafu ambao umefanyika. Na ndio hili ambalo Uvira inasema kwamba licha ya haya ambayo yamefanyika, lakini bado ataendelea kuwa mawazo ya watoto wa Uvira. Ataendelea kukumbukwa kwa mazuri yote ambayo alikuwa anayafanya juu ya kudefendre Uvira. Unaona? Tofauti na wengine wote ambao tulikuwa tuko nao hapa. Hapa tuko na watu ambao sisi tunaamini hapa Uvira. Wenyewe tunasema hawa tutakuwa tuko nao kwa upande wa FARDC. Na kuna wengine ambao wakija hapa tunasema hawa hatuwataki. Na hilo lazima lifanyike. So tunasubiria kwa details zingine zaidi tutakuja kuleta ili tujue nini ambacho kiko kinaendelea. Kwa hiyo kwa kuhusiana kwanza na kamanda ambaye ametoweka, haya ndio ambayo tuko nayo. Na moja kwa moja tusongee sana kuhusiana na hili swala la wazee gisi wamepata mambo muhimu. Tuende moja kwa moja tuone gisi tulianza kutoka Nundu, village ya Nundu na kwenda mpaka kule kushamba kupori, gisi tulitembea tukavuka mai ya Sanza, mtoni Sanja, tukapita pale tuingia mshamba, tukatembea kweli kweli hadi kufika kushamba na kwenda kuona kile ambacho kimefanyika kule. So hii ni Baraka1 TV na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga. Mengine tukutane saa 12.
Ya. Tunavuka sasa mtoni Sangia. Tunatavuka mai ya Sanza. Safari na kwenda shamba. Bwana harusi mtarajiwa shamba na shamba pake na bado. Ingekala hapa hivi ah. Wewe nitie.
Hapa hivi wala. Siku zinakaribia, leo tuko tarehe 12, tunaenda shamba kwanza. Kazi haziwezi lala, lazima kazi zifanyike. Na mambo mengine yanafanyika pia. Ndio kina mama wengi.
Babange. Utatia masani matate wa lolo. Amerike na haya.
Sasa hapa tuko kwa Mtoni Sanja. Unaona? Hii ni Mtoni Sanja. Ukiacha ngambo ya huku kubashinondo, ngambo za Nundu ndo huku. Ukija sasa huku ambako tunavuka tunaenda huku hivi ndo ngambo ya Sanza kwenyewe, Sanja, Kubashi Muma kwenda kule. Na shamba letu liko huku. Unaona? Kwa hiyo tumetoa hawa wajane wametoka Nundu. Wako zaidi ya 70, tunaelekea 80. Sawa, nafikiri ukiona jinsi wako ni wengi. Na huku ndio shamba. Kwa hiyo tunakwenda huku kuwagawia shamba. Wavune miogo, wachukue miogo, wapeleke miogo nyumbani kwao. Sababu unajua huku maisha yako kidogo complicated. Kwa hiyo tunafanya hivyo ili kila mtu aweze pata angalau kile ambacho ata mshibaraka tolala.
Indalo yenu bino.
Sasa tushunganwe, tuunganwe.
Munganwe, munganwe, mushimwanzinyakani na vitindu iye.
Tusikilizane kwanza, tusikilizane kwanza. Ongoza mjane.
Musikilizane. Baachana.
Tusikilizane kwanza mama na batate. Tusikilizane kwanza, mukie kwanza huku mwe wote.
Mwe bote mukuye. Mote kenene.
Abe.
Ano bino tosingelicho lambate.
Na ile mpango natia vile mbezama we.
Onabe epanga ele makali bibyo. Mucho ono e. Taba mutenge. Muangalie kaja watu. Mucho ono ono.
Mundu wa mtu kenene kwanza ono.
Itabidi tufanye utaratibu, eh? Tuwe na vitu na utaratibu. Juu hapa saizi tukisema seme aya shamba hii hapa tuingie. Ima mipanga mingine bosa kama mubale na miande.
Nyande.
Juu niji mulonina mbati. Normal ma sasa ifo twende pole pole. Kila mtu apate yake na atoke bila kuwa na matatizo.
Chutingele mndalo. Tochole mbate obe we ete.
Malondo na malondo.
Lundo. Na to eta bikonde.
Ndio hivyo eh? Aha.
To eta bikonde. Ola tobe a chef.
Wisirveye bimocholola mbate. Lombaka nike twatwano mitema tayari. Tolola bitoka babikonde ano enwe konde yoela hano. Na wabo shefu wisirveye bo. Aabe ala wimango ya pika siso lombaka bino bitolano ni bishibe abiswamba. Tole ela tabia. Kila mtu alichi chichi chicho obi baraka.
Okay.
Na tata tenda twana alibisha hano.
Lwanyuma
Ibya tenda tata lwanuma bokanga byabo
atomewe achwa.
Iba bamo
Lwabongi.
Sasa ni hivi sasa. Sawa?
Na obe wamo washikabwe.
Sasa
enge ele bino ola wachwa mbato babele oe bwa mchokyo obe bato basato tombole lakini eta ele eyo lombaka kila mtu ayarizika bataba
Tujikomporte sa vile watu wenye ni ba responsable.
Batu bazima.
Unaona? Tusicree mapaniki hapa, maprobleme kesho kesho sie peke hapa tushindwe kuwa nasalimiana makartie juu tu ya miogo ya bure. Na kitu ingine, malengo yetu kubwa sana ilikuwa ni bajane na benye abajiwezi. Bazee. Unaona? Naona hapa ndoko bazee ba mingi. Sawa? Na wengine humu mko ni bajene bajene balitumwa na batate hapo. Na kitu kingine idadi yetu kisi ilikuwa iko na hapa inapanda yulu. Tulikuwa tunaestimate ma 50 hivi makombe hapa tuko ma 90. Sawa? Masaa. Kwa hiyo hatutabeba gisi tungebeba gisi tulikuwa tuko 50. Ile kidogo yenye iko tunagabula sawa sawa na tunaenda. Na enye nitasisitizia ni kwamba tuombeane uzima. Zaidi sana mwenye walifanya hii miradi hapa. Shamba yote hii hapa. Bado tujaingia katikati huko. Lwakalole manga uno. Mlogisi bimushi ete ju.
Ola tamto shitonde mbati. Ebe bato boss to ya besu. Iyo se natenda e. Benu boss ta olo shirinde oshitonde mbate lo. Matera aende tu anato yembe.
Wa
Amola ole.
Natala mi. Wasi wa shamba.
Oh no. Mibate imaji.
Neka umune. Iwe nyasa.
Nyasa.
Miogo ndo mai hapa.
Ndo na ole abe.
Unaona shamba ni kubwa sana.
Mama na basi tu.
Tuko hapa. Tunavuna miogo. Kwa miogo hapa hivi.
Ya mingi.
Esa pasa.
Wande imake.
Ndo kila mbamu o.
Mibate ole obose anamo.
Ndini mumbunda. Aba ni mbunda. Tani bunde bose. Nina keka bi. Nimato. Ni bundo. Na te yo lo. Nyasu ate. Na nesu. Mo bunda. A ole. A ole bano. No. Ni bunda tata. Oh, na mona le sawa.
Balunguza moto juu kuna upupu. Upupu mingi huku. Unaona? Wanapiga moto.
Ngani molo chaya, bobo ni lo chaya. Ni molo cha, bani mo mone.
Tolemo eh. Nipe nao bale biloko bimungu.
Ni pantalo yana.
Tosha.
Wende no siye.
Inatosha. Sasa
Wala nitie mkitunga baba yangu.
tunafanya hivi.
Mie neno yangu ya kwanza yenye ndaanza sema ni shukurani kwanza moya ya kabambi byenya tukukuwa nategemea kwa leo tulitegemea. Tuko miaka ngapi banjane banundu hawayapataka msaada miogo. Maendeleo! Maendeleo!